Kina Mkojani umeroll nao sana kwenye zile series zao. Sasa hivi mtu anaweza akamtafuta bwana Nagwa, uje bwana tuna series hii hapa. Alafu situation jinsi ilivyo ni kama vile Nagwa ana base sana kujitengeneza yeye kuliko kujihusisha tena kushiriki katika series ambazo alikuwa anashiriki mwanzoni. Kama bwana njoo kuna movie, kuna series njoo, Nagwa anazipiga stop sasa hivi.
Unajua sisi tumezaliwa na kwenye kuzaliwa tuna wazazi, tuna baba na mama. Ila tunapofikia age fulani kila mtu sasa pale hata baba yako anasema nenda kajitegemee. Kuna muda inabidi upambane kwa ajili ya kujitegemea. Kwa hiyo Tin White na Mkojani wale ni wazazi wangu. Walikuwa wamenitoa kwenye hali fulani, wakanifikisha katika level fulani, na ilipofika hiyo level ya mimi kujitegemea, basi inabidi nijitegemee kama kijana sasa. Wazazi baada ya kuniachia nikajitegemea. Kwa hiyo nikajitoa na mpaka nawaambia bwana Faza, mimi inabidi nijaribu kupambana, lakini nyinyi ni familia yangu, msinitupe popote. Labda ninapoona kuna magumu, basi nitahitaji kwa ushauri, nitahitaji kwa mawazo, kama kuna sehemu naenda long, basi akaniambia basi sawa, ni muda wako. Na nimekaa nao kwa muda wa miaka kama miwili hivi au mitatu. Kwa hiyo nikaona basi kwa muda huu acha nijitegemee, lakini ni watu ambao niko nao, fact hatuna matatizo yote. Kwa hiyo ni mimi tu kuanza kujitegemea, na kujitegemea kwangu ni lazima nitengeneze watu wangu sasa. Unajua unapotoka nyumbani usiseme akili yako leo nimeenda kutafuta alafu nimpigie simu mama, mama hela chakula hamna huku, naomba unisaidie. Ukiona umekwama sana, yani kwamba da leo nimetoka kapa asubuhi naiangalia usiku yangu na usiku umeenda. So kweli nabii mkubwa Wamaza mimi nishakwama, tunafanyaje? Basi mwanangu kama ndo na kimli chake alikuwa kaeka kauza labda miguu ya kuku yake, atafunua atakutumia mwanae. Lakini sasa hivi akili yangu bado haijaniambia kwamba sasa hivi nirudishe wazo langu kumpigia simu baba, baba nimekwama. Nahitaji baba naye aseme mwanangu hapo umefika, safi, apigie makofi, umepambana. Ndio kitu ambacho kinatakiwa.
Ukiwatoa Tin White na kina Mkojani ambao wamekunyanyua kwa kiasi fulani, kuna watu wanakufuata Nagwa kwa ajili ya kazi, unawatolea nje. Madai yako ni kwamba unajitengeneza wewe mwenyewe, kama vile kukuza YouTube account vile itembee zaidi.
Unajua mimi sasa hivi mara kwanza nimefanya kazi. Unajua wakati sasa baba ameniacha nilikuwa natapatapa. Yaani kwamba ndio ile una ghetto uelewi. Yaani sasa ukifikia kila mwanao na mwanao mwanangu. Kila mshikaji una mwanao mwanangu, kwa sababu wewe kuna kitu unakihitaji. Unahitaji makazi kwa muda huo, unahitaji ujiweke sawa, upate kitanda, upate godoro ndio ujiweke sawa kibinadamu. Kwa hiyo wale wakati nafanya yale nilikuwa najipanga ili niweze kuwa sawa. Sio, umeelewa? Kwa hiyo sasa tayari nimeshajipanga na niko sawa. Siwezi sasa hivi ukanitoa, kwa sababu mimi ukinitoa sasa hivi ukaniambia nikaja kufanya jambo lako wakati mimi mwenyewe sasa hivi nina vitu vyangu vya kufanya, nakuwa ni uongo. Ya na production, nina watu ambao pia na wao wanatamani kutoka kitu, yani wanatamani kupata kitu kutoka kwangu. So nahitaji tufanye. Huwezi kunitoa. Yaani ukitaka mimi nitoke hapa, aise ni noma, ujipange. Sina kikubwa hii sanaa yangu, lakini ujipange. Yeah.
Umejibrand uzuri mzee.
Yeah.
Production ya kwako?
Yeah. Niko na kabisa, ni ya kwangu na hatari.
100%.
Sababu mimi natumia Black Magic. 6K ni hatari.
Muda kufanya nini?
South Africa, unajua mimi bwana natoka naenda tu kurefresh. Naenda
Ukitoa kurefresh, kuna madini gani ambayo unayafuata South Africa?
yes. South Africa naenda kufanya movie, Mungu akipenda. Yani
Wao mara ngapi umeenda South Africa?
kiukweli hii ndo mara yangu ya kwanza tangu nazaliwa.
Kweli?
Little ndo mara yangu ya kwanza. Ila watu wengi wanajua mimi nishafikaga South. Washikaji zangu wengi sana. Yaani sio washikaji, hata mashabiki zangu wengi. Lakini mimi sijawahi kwenda South Africa. Mimi nimeenda nchi tu hizi hapa Uganda, Burundi, Rwanda, yani ni nchi fulani ambazo ndo nimetembea. Lakini hizi bado ndo safari yangu ya kwanza. Na naenda kwa sababu mpenzi wangu ameniambia nitakutoa ukale happy birthday.
Anakutoa.
Sija kupelekwa na mpenzi wangu. Ndo kwanza mpenzi wangu ananipenda. Ananiambia la Azizi unakaaje hivi?
Ni mmoja kati ya watu ambao wako nyuma yako pia kwenye kazi zako. Au yeye yupo nje kusupport vitu vingine?
Yani niseme mke wangu ni mtu ambaye ananisupport sana. Yaani sina cha kusema zaidi ya kusema kwamba ni mtu ambaye ananisupport kwa mawazo, ananisupport ninapokwama hata kwa masuala yangu binafsi. Hapa mke wangu nimekwama. Umekwama tunafanyaje?
Tunahitaji tutengeneze jambo. Kuna 1 2 3. Mitikasi yangu nyingi. Mimi nimefanya nyimbo hadi Rwanda na nimefanya na Nigeria, nimefanya na Mnyarwanda. Bado sijaitoa, ipo ndani. Na ilibidi nitoe kwa sababu nasafiri, nikaona hapana. Na hii sio target yangu. Yaani bado. Kwa hiyo lazima tupange majambo. Unajua unapotaka kufanya kitu kikubwa, lazima mkifanya majambo mengi mnakaa sasa chumbani mnaangalia. Mpenzi wangu ili kali au kimaaba sasa. Na mpenzi wako naye atakuangalia tena, ili baby kama la kwenda. Ili mbona kama umejishaua sana, hebu liache. Nikiona huyu sasa anaongelea masuala ya kujishaua, ndo ninapomwita meneja, njoo kwanza. Tuangalieni hapa kazi. Ya, tunapanga kazi ya kutoka basi. Kwa hiyo naenda safari kwa ajili ya kwenda kushoot pia movie. Huko nitashoot movie na tayari nimeshapanga watu wa kule kwa sababu wabongo wenzangu, marafiki zangu, washikaji zangu wapo kule. Nikamwambia mimi nakuja, lakini akili yangu kubwa, hata kama sijafanikisha kushoot movie yote, nipate tu ile kuanzia hata sini 1 mpaka 10. Alafu mimi nikirudi zangu Bongo ninakuja kuimalizia sasa, ndio nishatoka South Africa nimeingia zangu Dar es Salaam.
Content ni ipi kabla hujaendelea?
Content
Ni ile ile ya Nagwa huyu huyu tunayemwona huyu.
Nagwa gani sasa? Nikikuwekea Nagwa Bisho utanielewa kweli kwenye movie? Si unaweza kanikimbia Nagwa kaenda South Africa kavaa suti. Ah, utanikataa. Kwa lazima nikuletee ule usela yani. Nikakwambia bwana, sisi ndo watu ambao tunalima Big G na kompyuta. Lazima.
Kwa nini South Africa? Kwa sababu umepata chance ya kwenda ndio unatumia hiyo fursa?
No. South Africa ni kitu ambacho kipogo kwenye memory yangu yani. Yaani kipogo, na niliamini tu one day nitaenda kwa ajili ya kufanya kitu. Ya, kwa naenda kwa ajili ya kufanya hiyo project, lakini pia sababu mimi kesho ndo nasafiri. Kwa hiyo ndani ya hiyo project nitakayokuwa nafanya, lakini tarehe 19 nafanya birthday yangu kule. Mchumba wangu amenizawadia zawadi, ameniambia nitakupa zawadi kubwa. Naamini mpaka narudi huku nitakuwa nacheka hivi.
Gari.
Ah, gari.
Range ya.
Hamna. Mchumba wangu mwenyewe akiangalia nikimwambia hivyo anaelewa.